Shalom watu wa Mungu. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali cha kuweza kuamka. Asubuhi ya leo nimekaa nikafikiria mambo mengi sana. Nimekaa nikawaza mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanashabikia vitu wasivyovijua. Kuna baadhi ya watu ambao wanavumisha vitu ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikumbukwe katika maandiko matakatifu imeandikwa kwamba waongo, waasherati, wazinzi, wachawi wote adhabu yao ni kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo asubuhi ya leo nataka nikuambie nini? Nataka nikuambie kitu kimoja kwamba kuna mambo yanayovuma, yanayosikika mengi sana kwa baadhi ya watu. Mengi yamegubikwa na sintofahamu. Kuna mivutano baina ya watumishi na watumishi, kuna mvutano baina ya wanandoa, lakini yote kwa yote haya tukiyashabikia hayana utukufu kwa Mungu, au tukiyashikia kidedea hayana utukufu kwa Mungu. Jambo lenye utukufu kwa Mungu ni pale ambapo unapomuona ndugu yako au jirani yako anapitia katika mateso, anapitia katika adha fulani, ukamwombea. Hilo ndilo jambo lenye utukufu. Kwa hiyo tusishabikie tu kwamba fulani na fulani wameachana, fulani na fulani ndoa yao imevunjika, fulani na fulani wanagombana kwa sababu ya mambo ya kitumishi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hili swala la kuvutana baina ya wanandoa au kuvumisha maneno yasiyokuwa na staha katika ndoa za watu, ifahamike tu kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wake wa 4 kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kwamba hapa Mungu mwenyewe anatuambia kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unaitazama kwa wakati huu, heshimu sana ndoa ya mtu. Usivumishe maneno ambayo hauna uhakika nayo, kwa sababu mwenye uhakika ni yeye na Mungu wake, ni yeye na mwenza wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wameenda mbali zaidi, wanaanza kurushiana maneno, watumishi, mtumishi huyu na huyu, huyu anamtuhumu huyu kwa mambo fulani na huyu anamtuhumu huyu kwa mambo fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mambo hayo hayana utukufu kwa Mungu. Mambo hayo hayana utukufu kwa Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ninakukumbusha tu kwamba vita zetu watumishi wa kimungu sio vita za damu na nyama, bali vita vyetu sisi ni vya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Kama kuna mtu anataka kuleta vita katika huduma yako, kama kuna mtu anataka kuingiza vita katika huduma yako, mwachie Bwana, mwambie Bwana, kama vita hii inanistahili, basi Bwana wewe wajua.
Na kama vita hii hainistahili, basi Bwana wewe fanya ambacho utakachoweza, na sio tu kuamka, kukurupuka, kuanza kujibizana maneno. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye unayeongozwa na hekima. Hekima inahitajika katika utumishi. Kama katika utumishi wako hamna hekima, ni dhahiri kabisa kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu. Kama hauna utii kwa watumishi wenzako, kama hauwaheshimu watumishi wenzako, ni dhahiri kabisa wewe bado hujachaguliwa na Mungu kutumikia watu wake. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu akubariki sana, Mungu akuongoze sana. Pale ambapo ulipokosea, uombe toba, usahihishe, utengeneze pamoja na huyo mwenzako. Kama ni wanandoa mmegombana, tengeneza pamoja na mwanandoa mwenzako. Kama ni mtumishi umegombana na mtumishi, tengeneza pamoja na mtumishi mwenzako, kwa sababu nyumba tunayoijenga, hekalu tunalolijenga ni moja. Kuna haja gani ya kugombania fito? Nyumba tunayoijenga ni moja. Kama nyumba tunayoijenga ni moja, kuna haja gani ya kugombania fito?